As a family, as a marriage, as a couple, you might be going a difficult time in your family, in your marriage, in your relationship. And I believe as you're coming in this month of June with the emphasis for families and marriages, we believe the Spirit of the Lord is doing something even this morning for you, even in this church service for you. Any need you have as an individual, any need which you have as a family, as a couple, as a husband, as a wife, as a child in the family. This morning, the Lord has an answer and a solution for you. If you are nearing Him in prayer, in faith, believe the Lord and trust God for a supernatural intervention in that particular area of your struggles or the battles you are going through. Have faith this morning for a breakthrough. Have faith this morning for an answer. Have faith this morning for a solution. Have faith this morning for a breakthrough in that particular area of your need this morning. Father, we thank you for your people. Lord, we believe there is an answer. Nothing is impossible with our God. Nothing is too hard for you. Your people, Father God, will and must enjoy their families and their marriages for your glory. Because your God who said it's not good for a man to be alone. Likewise for a woman to be alone. As our relationships is being ordained by God, we believe they'll be for the glory of God. Anything which breaks the relationships, anything which haunts the relationships, anything which destroys the relationship, Father God, we come against them. We come against all those spirits and all those forces. In the name of Jesus Christ, we uproot them in the name of Jesus Christ. We cast them away, cast them out of the couples, families of your people this morning. Father, we pray for nourished families, for nourished marriages, for nourished relationships, for your glory, Father God, for your glory, Father God, for your glory, Father God. Lift up both of your hands to the Lord and make your thanksgiving prayer right now. Make your personal thanksgiving prayer for 2-3 seconds to God. Father, thank you. Thank you that you're up for something to that particular marriage, to that particular family. They are receiving an intervention from heaven, divine intervention. Father, nothing is impossible for you. That's the reason we thank you. That's the reason we are appreciating you. That's the reason, Father, we are standing in this holy ground to pray for your people and their marriages and their families. Thank you for what you're doing. Thank you for what you're performing. It is in the name of Jesus Christ we pray and believe and receive. And every child of God in the house of the Lord shout and say amen. Amen. Give the Lord a big clap of your hands this morning. Yes, come on, praise the Lord. Yes, come on, give the Lord a big clap of your hands. Father, we thank you. We praise you, giving you the glory you deserve in Jesus' mighty name. Hallelujah. Hallelujah. Happy Family Month to every one of you. Come on, church, happy Family Month to every one of you. Turn to your neighbors this morning and tell your neighbor, a happy Family Month to you. And if it's a brother like you, a sister like you, you may go ahead and make a hugging for them. It's a family month. It's a family month. You can just go ahead and make a greeting for them. Greeting them in the name of Jesus Christ. Greeting them in the name of the Lord. Greeting them in the name of Jesus Christ. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. What a wonderful Sunday we have this morning. What a wonderful family month we have in this year 2023. Hallelujah. Hallelujah. It's wonderful. It's great to be in The house of the Lord and have a wonderful church service with the emphasis for a family and a marriage that God has put us into is by the divine appointment and choices of heaven. Amen. If you came with your husband or your wife, would you please turn to your husband and your wife and hug them and hug them. If you came with your husband, your wife, and hug your wife and hug your husband. Amen. If you are family, your daddy, your mom is near you, oh yes. Just hug them and show them how you are grateful, proud to be part of them, to be part of that particular family. And everyone say amen. And if you are single, love yourself. Amen. Make yourself happy. Jipe raha mwenyewe Bwana. Jipe raha. Make yourself happy, somebody. Hallelujah. Come on, church, say amen. We are happy to be celebrating the month with the emphasis for families and marriages. This is a sacrament from heaven. Sacrament from heaven is something which God has given to the humanity to be enjoyed. You are placed in that particular family, in that bond, in that covenant of marriage because of the divine ordainment. You're there because God ordained you to be there. And you should be praising the Lord for that. May the Lord bless you and keep on enjoying these church services and the month of June with the emphasis for family. Blessing, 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 blessing in Jesus' name. Everyone say amen. I'll be making an introduction straight away of our speaker this morning. I will be also recognizing Mr. Sean. Later on, I'll be having some few moments for you to greet our church this morning. Is a brother from the United States of America making a greeting to your brothers and sisters to the congregation this morning. This morning we have our guest speaker, Bishop Dr. Asanterabi Nkya from Tanga. Say amen. He is a national speaker in the area of leadership and marriage in the national level with the Tanzania Assemblies of God. Can you again give the claps of your hands to Jesus Christ? Bishop Nkya, he works very closely with our national bishop in teaching bishops and national leaders and district leaders across the country in the area of marriage and leadership. And I have been under his teaching twice. He teaches the same course, the same subject, which I believe is healing many of the pastors' marriages and families, as he makes emphasis of making a balance which a pastor, a leader, a bishop should make in taking care of his ministry without neglecting his own very close people, the family. And he's an amazing teacher. He's very honest. He's very open. Some of the things he sees that he also struggles, he shares them with no any shame. And that's the reason I've deeply been engaged to him, touched with his mode of teachings. And I like that he's also open even to congregants, to people who will lead them. And without making much of the explanation, this is a man I'm bold, I'm confident to be presenting him to you this morning to make the sharing of the way. He began on Friday, today is making a culmination. Please receive Bishop Nkya.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
God's people, praise the Lord.
Tuketi.
You may be seated.
Awali ya yote, napenda nimshukuru Mungu sana aliyenipa neema ya kusimama mbele ya wateule wa Bwana.
First of all, I want to thank God for giving me the privilege to stand before God's people.
Vile vile kwa unyenyekevu mkubwa napenda nichukue nafasi hii kumshukuru sana mchungaji kiongozi Dr. Huruma pamoja na mke wake mpendwa.
Humbly, I also take this opportunity to thank the senior pastor, Dr. Huruma Nkone, and the mother.
Na niwashukuru sana viongozi na washirika wa kanisa hili zuri kwa upendo wenu na ukarimu wenu.
I also thank the all leaders of this church and the congregation at large.
Kwa kweli mmenipokea vizuri sana na Mungu awabariki sana.
You have received me very well and God bless you.
Nimekuwa nikitafakari ujio wangu hapa nikagundua ya kwamba kwa kweli Bwana amenileta shuleni.
I've been thinking about my visit to VCCT and it has come to my knowledge that I've come to learn here.
Nimejifunza kanuni moja ya unyenyekevu.
I've learned the law of humbleness.
Nimewaona watu wengi lakini sijawahi kuona mtu mnyenyekevu kama mchungaji Huruma Nkone.
I've seen many people, but I've not seen someone as humble as Pastor Huruma.
Huwa tunakutana kwenye vikao, ukimwona wala haongei, alafu ile vaji yake ya kisimple simple.
We often meet in meetings, but you look at him, he doesn't talk. He's such a humble man.
Nimefika mahali hapa nimekuwa kama malkia wa Sheba aliyekwenda kwa Sulemani akasema moyo wake umeyeyuka.
I've come here and found myself as the Queen of Sheba.
Mambo makubwa ambayo Mungu anayafanya.
What shall you gain getting whatever you are fighting for in this world and losing your own children?
Huna muda na watoto wako.
You have no time for your children.
Unakimbizana na pesa.
You are busy searching for money.
Unakimbizana na shilingi.
You are so busy searching for money.
Unakimbizana na dunia hii.
You are so busy.
Huna muda wa kukaa na watoto wako.
You have no time to sit with your children.
Kuwafundisha watoto wako.
To teach your children.
Kuongea nao.
To speak to your children.
Socialize pamoja nao.
To socialize with them.
Unasubiri watoto waharibike.
You are waiting for the children to get lost.
Alafu ndo naanza kumwomba Mungu.
And then you start praying.
Too late.
It will be too late.
Na nyinyi mna bahati sana, wengi hapa ni vijana, kwa hiyo mna nafasi nzuri ya kutengeneza ndoa zenu.
Most of you, you are very young, so you are lucky. You need to have time to build your children, your families.
Kwa hiyo huo ndio mpango wa Mungu.
That is the purpose of God.
Tuwe na ndoa zenye afya nzuri.
We should have healthy marriages.
Lakini sasa tuangalie maeneo makubwa ya matatizo katika ndoa.
Let us look on areas of challenges in the marriage.
Eneo la kwanza ni tofauti za asili kati ya mwanamke na mwanamume.
The first area, the differences between men and women.
Kuna tofauti kubwa sana kati ya mitizamo ya wanaume na wanawake.
There is a huge difference in the perspectives of men and women.
Kwa hiyo tunapoingia kwenye ndoa tunapata shida.
So when we enter into marriages, we struggle.
Sisi wanaume mambo yetu ni fast, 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 fast.
Men are always faster, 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 faster.
Haraka, haraka. Wanawake mambo yao ni taratibu.
Women are slower.
Sasa wanawake wanataka tuwe slow.
Women want us to be slower.
Na sisi wanaume tunataka mambo yawe fast fast.
And men want to be fast, fast.
Sasa kipi kisimame hapo? Kwa hiyo msipoelewana, conflict ina arise.
So if you do not understand these differences,
Hilo ni eneo moja kubwa sana.
That's one of the major challenges.
Ngoja nikupe mfano mmoja. Nilikuwa na conflict kwenye ndoa yangu.
Let me give you an example.
Nilikuwa nasoma masters. Sasa nikienda sokoni na wakati huo nafanya pepa, mke wangu tunakwenda sokoni pamoja. Akienda sokoni, unajua mambo ya wanawake. Anataka kununua nyanya.
He wants the pastor had a conflict into his marriage.
Hii nyanya shilingi ngapi?
He was studying masters and
1500 kilo. Wewe, hii bei imefika lini huku?
Huwezi ukapunguza. Anaziangalia nyanya zile,
You know, women, when they go to the market,
anakwenda kwenye vitunguu. Mwenzake mimi nasubiri nikafanye pepa, yeye anazunguka. Sisi wanaume tunataka nyanya shilingi ngapi? 1000. Weka kilo 3 haya.
when men,
Vitunguu shilingi ngapi? Weka kilo 1. Kwa hiyo tunatoka nyumbani tuna furaha, tunarudi tumenuna.
you know, when you go shopping with women, they spend a lot of time there looking at one thing, spending a lot of time, but the pastor wants to do it faster so that they can go back home.
Sasa ndivyo wanawake walivyo
That's how women are created.
na wanaume ndivyo tulivyo,
And that's how men are created.
na tunatakiwa tuishi pamoja kwa furaha.
And we are supposed to live together happily.
Nilichokifanya,
This is what I did.
mama, lazima ujifunze gari.
I told my wife, you should learn to drive.
Nenda sokoni kama masaa mawili matatu, uwe na amani, furahia.
Then you'll be allowed to go to the market and spend whatever time you need for shopping.
Na mimi niendelee na mambo yangu ya kuandika pepa.
And myself, I will continue doing my studies and writing my papers.
Kwa hiyo hakuna shida.
There will be no problem.
Na hakuna shida.
No problem.
Anajua kuendesha,
She knows how to drive.
azunguke soko lote,
She goes to the market and she can
aifurahishe roho yake,
go through the whole market.
na mimi niwe na amani.
And myself, I'll be peaceful.
Na mambo mengine mengi kama hayo.
And there are so many other things of the life.
Jina la Bwana libarikiwe. Sisi ni wanaume
Blessed be the name of the Lord, we are men.
na Mungu hakutupa kazi ya kubeba mimba.
And God did not give men the job to bear children.
Tungeziporomosha kwenye miezi mitatu tu ya kwamba bado hujawa tayari, ondoka sasa tayari.
It would have been horrible and probably would destroy the pregnancies in 3 months.
Miezi 9 yote ya nini? Miezi 4 inatosha, toka unatosha. Maana mambo yetu ni fast fast fast.
Men could not withstand having the pregnancy for 9 months.
Lakini kwa bahati mbaya, sisi kwa bahati nzuri hatukupewa kazi hiyo.
Fortunately, we were not given that job.
Wamepewa akina mama ambao ni slow slow, wanajua kutunza. Akina mama, Mungu awabariki sana.
The job to carry the pregnancies were given to women because they can bear it. God bless you, women.
Eneo la pili,
The second area,
eneo la silika, temperaments.
temperaments. Thank you.
Kwa hiyo kuna silika za aina mbalimbali.
There are differences, different temperaments.
Tuna sanguine, kuna choleric, kuna phlegmatic, kuna melancholic.
There are people,
Achana na hivyo ya kwamba jua tu ya kwamba kuna mambo, kuna silika za aina mbalimbali. There are different types of temperaments.
yes,
And naturally we differ so much. Some are so social, talkative.
exactly. Mnampata?
Some are melancholic, joyless, analytical, and they prefer to walk alone.
Yaani wengine wanaongea,
And then we have choleric, goal-oriented. We have phlegmatic, easygoing, dependable, and they avoid conflicts. Sasa haya ni makundi ya watu wa aina mbalimbali.
these are different type of people.
Sasa unakuta sanguine anaoana na mtu ambaye hataki mazungumzo mengi.
Sasa huyu mwingine anaongea sana, anaitwa sanguine, and he's getting married to someone who doesn't talk too much.
Huyo ambaye ni sanguine anaongea sana, huyo ambaye anaongea maneno 100, huyu mwingine anajibu sentensi moja. Huyu anaona anadharauliwa na huyu naye anaona anasumbuliwa.
Here comes the problem when someone who is talkative is married to someone that is not talkative.
Kwa hiyo lazima tujue namna ya kuelewa hizi silika mbalimbali tuweze kwenda pamoja.
Then we should learn how to understand these temperaments so that we move together.
Eneo la tatu
The third area,
ni kuwa na matarajio makubwa.
having too much expectations.
Unajua, unapokuwa kwenye uchumba unamfahamu huyo mchumba wako.
When you are engaged, you try to understand your friend.
And then when you got married,
But when you get married,
It's when you get a real person.
It's a different story.
Unapokuwa na mchumba,
When you are engaged,
kila kitu ni perfect, perfect.
Everything is perfect.
Hello darling.
Hello darling.
Hello sweet.
Hello mpenzi.
Na hakuna kugombana kwenye uchumba.
And there is no fighting in engagement.
No conflict at all.
No fightings.
Unapoingia ndani sasa,
When you get into the marriage now,
mko kwenye fungate,
you are into the honeymoon,
mnakwenda kuoga,
you go to get shower,
anaanza mwanamume,
the man goes first,
kwa hiyo anavua nguo,
he goes naked.
Anapotoa soksi,
When he removes the socks,
unagundua hana kidole kimoja cha gumba.
You discover that he doesn't have the toe.
Jesus Christ.
Jesus Christ.
Anakwenda mama naye,
And then goes the wife.
Anavua nguo, Unakuta ana bonge la kovu linaanzia huku mpaka kule.
He goes naked. Something all about the back.
Sema Yesu wangu.
Jesus Christ.
Mnakwenda kulala,
You go to sleep.
Jamaa anaanza kukoroma.
The man starts screaming. Oh.
Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Huyo ndiye mwenyewe huyo.
And this is the man.
Ulikuwa unamfahamu, sasa unamjua.
Ukumjua, you didn't know him.
Mnaingia kwenye shuka,
You go on the bed sheet.
Kumbe mwenzako ana kikwapa. Unakaa kwenye shuka unavuta hewa juu juu tu namna hii, wewe sema tu jina la Bwana libarikiwe, huyo ndiye Bwana aliyenipa.
Under the bed sheet, you discover your spouse is smelling.
Unakutana na mwanamume anakwenda kazini,
You see the man going to the job,
halafu vile vile anarudi kule kwenye michachariko, anaingia ndani, anavua soksi, mbu wote pale chumbani wanakufa kwa sababu ya ile harufu.
He comes back from work, and once he removed the shoes, there is horrible smell there.
Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Na sisi tukishafunga ndoa,
And when we pastors,
funguo tunarudisha kwa Mungu.
We have pronounced you husband and wife, we throw the keys to God.
Sasa tusipojua namna ya kuvumiliana na kuchukuliana,
He doesn't understand how to bear one with another,
ndoa itavunjika.
The marriage will not work out.
Usione tunaendelea na ndoa ukafikiri sisi ni malaika.
When you see us moving forward in marriages,
Na sisi tuna mapito yetu,
don't think we are saints.
Maana sio miungu, sisi ni watu kama wewe.
We also struggle because we are not gods, we are people just like you.
Mimi na yule mama pale, kuna wakati nasi tunapitia,
Me and my wife, we also struggle sometimes, but we resolve peacefully.
lakini tunatatua vizuri. Usipojua namna ya kutatua migogoro,
If you doesn't understand how to resolve conflicts,
ndoa yako itavunjika.
your marriage will not work out.
Jamaa wakaoana na mke wake, wako bado kwenye fungate.
Some people got married, They were into honeymoon,
Sasa akaanza mume kwenda bafuni,
and this man goes first into the washroom.
akachukua ile dawa ya meno,
He took the Colgate or white dent, whatever,
akaanza kuminya katikati,
squeezed it in the middle,
akaiweka pale.
put it into the toothbrush, and then got the wife.
Mama naye akaingia, akakwazika kwa sababu baba hakwenda kwa utaratibu kuanzia huku chini, ameminya tu, kwa hiyo ile imekaa vibaya.
The wife was disappointed because the man had squeezed the
Na sisi wanaume hatujali umeanzia katikati au chini, sisi dawa itoke.
women. The wife was after the order how to squeeze the white dent.
But we men, we don't care.
Kwa hiyo sasa mwanamke akiingia sasa ushamba gani sasa ina midawa una kwa nini bana wewe unaniita mimi mshamba, mimi mshamba, mimi mshamba?
Wanaume hawajali.
Kwa hiyo ndoa ikavunjika kwenye honeymoon kwa sababu ya dawa
So here comes the fight which breaks down this marriage.
ya mswaki, Ningekuwepo ningewaambia hivi,
If I was there, I could tell them,
tununue dawa mbili,
let's buy
hii ya kwako, hii ni ya kwangu,
two separate white days. This is mine, this is yours.
tusiingiliane.
Everyone takes his own.
Nikianza katikati usiniulize,
If I start squeezing it in the middle, no problem.
nikianza chini usiniulize,
If I squeeze it from the end, no problem.
na wewe nenda na utaratibu wako.
You also go by your order.
Kwa hiyo kuna vitu vidogo sana vinaharibu ndoa zetu.
There are small things which destroy our marriages.
Lazima tujue namna ya kutatua migogoro
We should understand how to resolve conflicts
na kuelewana na kuvumiliana.
and to understand and bear one with another.
Amen.
Amen.
Eneo lingine
Another area of challenge,
ni mawasiliano.
communication.
Mawasiliano yakivunjika,
When there is a communication breakdown,
ndoa itakuwa na shida.
the marriage will struggle.
Na mara nyingi wanandoa tukiingia kwenye matatizo,
And many times when marriages get into trouble,
huwa tunavunja mawasiliano.
there is a communication breakdown
Hiyo italeta matatizo.
that will bring trouble.
Mama mmoja, baba mmoja akawa na amevunja mawasiliano na mke wake.
One husband had communication breakdown with the wife.
Sasa baba ana usingizi, mama yeye ni mwepesi kuamka,
The father is sleeping too much, the wife is the opposite.
na alikuwa anasafiri kesho yake kwa ndege
And the husband was traveling next morning by flight, and there is no communication.
na hakuna mawasiliano. Akaandika karatasi akamwekea hapo mke wake, ikifika saa 11 uniamshe.
So this man writes onto the piece of paper, when you get up early in the morning at 5, wake me up so that I can get on time to the flight.
Ilipofika saa 11
When the time arrived,
mama naye akawa muungwana,
the wife woke up.
akaandika sasa hivi ni saa 11 amka, akamwekea hapo,
She also wrote a note. This is the time, wake up. And she put it aside.
ukimwaga mboga na mwaga ugali.
Yeah.
Baba kuamka saa 12 amekasirika, kwa nini? Ambia baba, kwani uliwasilianaje na mimi?
So the father wakes up very late and he got angry.
Njia ile ile uliyotumia na mimi ndiyo ambayo nimeitumia.
And the wife tells him, I've used the same way you used to communicate to me to respond.
Kwa hiyo baba akakosa ndege.
And the husband got late.
Mama mwingine alikuwa na asma, kwa alikuwa na mashine yake, asma ikija inamsaidia.
And there was another woman who was asthmatic.
Kwa hiyo aliporudi nyumbani kwenye geti ile hali ikaanza,
She was driving back home.
akachukua simu akampigia mume wake ambaye yuko ndani,
When she arrived at the gate, she got attacked by asthma.
ili amwambie mume wangu hali ni mbaya, niletee hiyo mashine yangu hapo.
And she tried to call the husband so that he can bring the medication.
Kwa hiyo mume anaona simu pale,
The husband sees the call,
anasema hakuna mawasiliano.
but he doesn't pick it up because there is no communication.
Anaendelea mama kupiga,
The mother is still calling.
hakuna mawasiliano.
There is no communication.
Yule mama akafariki pale getini.
And the mother passed away right there at the gate.
Baadaye baba anasema mbona haingii ndani?
And the father asked the children, why is she not getting inside?
Akatoka akakuta ameshakufa kwenye gari,
When she arrived at the gate, the mother had already passed away
kwa sababu wamevunja mawasiliano.
because there was communication breakdown.
Tutatofautiana,
We can differ,
tutakorofishana.
we can fight.
Mungu atusaidie tusivunje mawasiliano.
God help us, we should not have a communication breakdown.
Sasa mtaresolve hiyo conflict namna gani kama hakuna mawasiliano?
How can you resolve that conflict if there is no communication?
Kwa hiyo Mungu atusaidie.
God help us.
Amen.
Amen.
Lingine, changamoto nyingine kwenye tendo la ndoa.
Another challenge is sexual act.
Sina muda mwingi wa kuelezea hapa, muda hautoshi.
I have no much time to explain on that,
Lakini nako ni eneo ambalo linaleta shida.
but it is another area of a challenge.
Eneo lingine ni swala la fedha.
Another area is Money management.
Imetupasa tukae tupangilie juu ya namna tutakavyotumia fedha.
We are supposed to sit and plan how to spend our money.
Sasa muda hautoshi, maana kuna context mbalimbali na watu wa aina mbalimbali. Kuna makabila mengine kule Tanga nimeambiwa anapoolewa anaambiwa sikiliza, mtu anayewajibika kutunza nyumba ni mwanamume, wewe hela yako yote ni kuhifadhi.
I have no time to explain different perspective of people and how they deal with the issue of money.
Kwa hiyo ukiwa mtu wa namna hiyo anapata pesa, anafanya kazi, lakini hela inapokwenda haijulikani.
There are people who are working and they get paid good money, but they doesn't know how the money.
Lakini tukae vikao tukubaliane matumizi ya fedha yawe namna gani.
We should sit and plan together how to spend our money.
Shida nyingine inatokea, mama ana kipato kinamshinda amini kuliko mwanamume.
Sometimes it is a problem when women get paid more than men.
Sasa kwa kuwa ana kipato kumzidi mwanamume,
Because they are paid more than their husbands,
mama anataka kufanya mapinduzi, yeye awe ndiye kichwa.
and the women are trying to be the head of the family.
Na nataka nikwambie, ukikutana na mwanamume ambaye yuko sawa sawa, hatakubali.
And I want to tell you, if you have a man,
Swala la kuwa na pesa ni swala lingine,
it is one thing to have money,
na swala la position ni swala lingine.
Swala la nafasi ni swala lingine.
Ni kweli una pesa kunipita mimi?
Yes, you have more money,
lakini biblically,
but biblically,
mimi ni kichwa cha nyumba.
The husband is the head of the family.
Asante sana kwa fedha hizo.
Thank you so much for the money.
Zitatusaidia kwenye familia.
We need the money for the family.
Please,
Tafadhali,
usiingilie nafasi ya mume wako.
Don't interfere the position of the husband.
Na wapo wanawake wengi kipato ni kikubwa, lakini bado wanaendelea kuwaheshimu waume zao kama kichwa na ndoa zinaendelea vizuri.
There are so many women who get paid more than their husbands, but they still respect their husbands.
Kuna wakati nilipita kwenye changamoto za kifedha.
Once upon a time I passed through the challenges,
financial challenges.
Financial challenges.
Nikawa sina hela.
I had no money.
Mke wangu akawa anasaidia.
My wife was helping.
Lakini hakuingilia nafasi yangu.
But she did not interfere my position.
Siku moja nilikuwa sina ada ya watoto shuleni.
I did not have the school fees for my children.
Kumbe yeye ni mfanyakazi.
But the wife was working.
Kumbe ana akiba yake huko benki.
And she were putting some savings in the bank account.
Akaniambia, mume wangu usipate shida, nenda kalipie.
She told me, my husband, don't worry.
Kwa shida sio mwanamke kuwa na pesa.
So the problem is not the wife having money,
ila ana behave namna gani na hizo fedha,
but how she behave with the money.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo hata kama unamzidi mume wako fedha, lakini nafasi ya mwanamume ibakie pale pale na aheshimike.
So even if you are getting paid more than your husband,
na ukiwa na misimamo sana,
your husband should be respected.
Ukiwa na misimamo mikali, atakuacha pale na fedha zako, ataondoka.
When you have a strong personality, he can leave you with your money.
Labda kama umepata li mwanamume ambalo limekaa tu kiajabu ajabu, lakini sio mwanamume kamili. Lakini mwanamume kama mwanamume,
real men will not accept you.
Hakubali mapinduzi yatokee.
Real men will not accept the wife interfering the position of the husband.
Kwa hiyo tukae vizuri katika masuala ya fedha.
Yeah, so you should be well in the financial management.
Sasa ni swala pana, kuna wanaume wengine nao ni mabairi, hawataki hata kuwanunulia wake zao nguo. Kwa hiyo wanaume tukae kwenye nafasi zetu.
Husband, you also need to stand in your rightful position.
Swala la fedha likae vizuri.
You should be responsible in taking care of your wives and children.
Changamoto nyingine ni ndugu wa mme au mke.
Another challenge is relatives.
Unajua Biblia inasema
The Bible says
utamwacha mke baba yako na mama yako,
You shall leave your father and your mother.
nao utaambatana na mkeo.
You shall cleave with your wife.
Kwa hiyo kusudi la Mungu,
The purpose of God,
mama aondoke, baba aondoke, na hao watu wawili wakaanzishe mji wao.
that the husband and the wife should leave their father and mothers and start the new family.
Tatizo linalojitokeza,
And the problem comes,
wanandoa wameondoka,
this new couple,
lakini bado baba au mama wanaicontrol ile ndoa kwa remote control.
we have the new couple, but their parents are trying to interfere this new couple.
Ndoa ni ya watu wawili,
The marriage is made up by two people.
akiingia watatu
When the third one comes in, it's a problem.
ni matatizo. Kwa hiyo unatakiwa wewe na mwenzi wako mkae mpange mipango ya kwenye ndoa.
The wife and the husband should sit together and plan.
Umeoa mama yako anakuambia huyo mke uliyemwoa huyo hafai,
You are married, but your mother comes in and tries to tell you, you got married to a long wife, and you listen because she's your mother.
na wewe unamsikiliza mwanamume. Ni mama yako, ni mama yako, lakini huwezi ukalala naye kitanda kimoja.
She's your mother, but you can't go to bed with her.
Kuna vitu vingine mama yako hawezi kukufanyia.
There are some services your mother cannot provide to you.
Kwa lazima tulinde ndoa zetu na tuziheshimu na tuzitunze. Mtu wa tatu tusiruhusu akaingia pale.
We should therefore protect our marriages and not allow the third person to interfere.
Hata sisi wachungaji tunakuwa makini,
Even as pastors, we try to be careful.
tunatoa ushauri kwa makini,
We give the advice carefully,
lakini hatufanyi maamuzi.
but we do not want to interfere.
Changamoto nyingine ni uzinifu,
Another challenge is adultery,
kutokuwa mwaminifu katika ndoa.
unfaithfulness unto marriages.
Na hili swala linaendelea kusumbua sana.
And this is disturbing.
Unapofunga ndoa,
When you get into marriage
unakula kiapo,
and you speak the kiapo nini?
covenant.
The marriage oath.
Unasema nakupokea wewe Lucy,
You say, I receive you, Ruth.
nakupokea wewe Johnny,
I receive you, John,
uwe mwenzi wangu,
to become my husband or my wife,
na wengine wote nitaachana nao,
and all other I will avoid them.
na Mungu nisaidie.
And so God help me.
Kwa hiyo Mungu anakuwa ni shahidi
So God is a witness
kwa kile kiapo.
for the oath you have taken.
Unapovunja hilo agano,
When you break that covenant,
unashindwa kuwa mwaminifu,
when you become unfaithful,
macho yanapepesuka huku na huku,
your eyes are all over the place.
unamsaliti mwenzi wako. Hiyo ni uasi na chukizo mbele za Mungu.
That is abomination to the Lord.
Kwa hiyo lazima ufanye maamuzi ya kuwa mwaminifu kwa mwenzi wako,
You should decide to be faithful to your spouse.
na inawezekana kabisa.
And it is possible.
Tangu nile kiapo
Since the day I've taken the oath
ya kwamba nakuchukua wewe Lucy
that I'm taking you loose
uwe mke wangu,
to be my lovely wife,
nitaachana na wengine wote.
and I will avoid the rest.
Bwana amenisaidia,
God has helped me.
nimekuwa mwaminifu kwa lile agano na nitaendelea kuwa mwaminifu.
I've been faithful to the covenant, and I will continue to be faithful.
Usilivunje agano la ndoa yako,
Do not break the covenant of God and for the marriage.
usimsaliti mwenzi wako,
Do not betray your wife.
utaua familia yako.
You will kill your family.
Kuna magonjwa huko duniani.
There are a lot of sicknesses in the world.
Unatoka kwenye ndoa yako,
You get out of your marriage
unaleta ukimwi,
and you bring HIV.
unamletea mwenzi wako ukimwi.
You bring HIV to your spouse.
Baba anaondoka, mama anaondoka, watoto wanabakia yatima
The father leaves, the mother goes, and the children remain helpless
kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu.
because of your unfaithfulness.
Lazima uwe mwaminifu kwa ndoa yako.
You must be faithful to your marriage.
Na inawezekana kabisa ukiamua.
And it is possible. It's a matter of determination.
Very, very possible.
Very, very possible.
Uwe mwaminifu katika ndoa yako.
You must be faithful unto your marriage.
Eneo lingine ni vita vya kiroho.
Another challenge is spiritual warfare.
Mpango wa shetani ni kuvuruga ndoa zetu
It is the devil plan to destroy our marriages
ili tusiwe na amani,
so that we lose our peace,
tusiwe na furaha.
we lose our joy.
Mpango wa shetani ni kuharibu watoto wetu.
It is the plan of the devil to destroy our children.
Anajua akiondoa furaha
He knows if he removes your joy,
huwezi ukamwabudu Mungu.
you will not worship God.
Sasa kuna roho zinaitwa roho za matengano.
There are separation spirits.
Roho za matengano.
Separation spirits.
Alafu kuna roho zingine majini yanawaingilia watu.
And the other spirits, which are demons, they have affairs with men and women.
Jini linaweza likamuingilia mke wako,
And this demon can have affair with the wife.
likafanya naye tendo la ndoa.
They can have sex with the wife.
Kwa hiyo hamu yote na mume wake inaondoka.
And this wife lose the appetite to have the husband.
Ukimgusa unapigwa kibao,
When you touch her, you get hit on the face
kwa sababu lile jamaa limeshamaliza shughuli zote.
because the devil has destroyed everything.
Naongelea mambo ambayo yanaendelea katika dunia hii, nina experience ya kutosha katika mambo haya.
I'm speaking about things which are happening in this world
Sasa kwa kuwa wengi hatuelewi haya mambo,
because many people do not understand these things.
unagombana na mwenzi wako ambaye hana shida yoyote,
You fight with your spouse who actually has no problem
badala ya kupambana na shetani ambaye ndiye adui yako.
instead of fighting the devil who is the real enemy.
Ningekupa shuhuda nyingi lakini muda hautoshi.
I could give you so many testimonies, but I have no time.
Haya maroho yanatenda kazi.
These spirits and demons are working.
Kwa suluhisho hapa
The solution here
ni kuhakikisha kwamba tunakuwa vizuri katika mambo ya kiroho.
is to make sure we stand into our rightful position spiritually.
Tumevaa silaha zote za Mungu.
We are armed with the weapons of God.
Tunampenda Mungu.
We love God.
Tunamtumikia Mungu.
We serve God.
Tunaishi sawasawa na kanuni za Mungu.
We live according to the principles of the Word of God.
Nataka nikuhakikishie 100%
I want to assure you 100%.
kama ukimpa Mungu kipaumbele katika maisha yako, ukaishi sawa sawa na kanuni za Mungu, ndoa yako itakuwa na amani, familia itakuwa na amani.
If you give God a priority into your life and you live by the principles of God, your marriage will have peace. Your family will have peace.
When vertical relationship is okay,
Uhusiano wako wa wima na Mungu unapokuwa uko sawa,
automatically the horizontal relationship will be okay.
mahusiano yako na watu yanakuwa sawa pia.
When the vertical relationship is okay,
Uhusiano wako na Mungu unapokuwa uko sawa,
automatically the horizontal relationship will be okay.
mahusiano yako sawia na watu yanakuwa sawa.
Lakini kama vertically mahusiano yako na Mungu hayako vizuri,
Kama mahusiano yako na Mungu hayako vizuri,
utahudhuria semina
you will attend seminars
za kila namna za ndoa,
of all kinds of marriage.
matatizo hayatakwisha.
Problem will still be there.
Mwenye majibu sahihi
The one who have right answers is God only.
ni Mungu peke yake. Kwa hiyo mahali pa kuanzia
So the starting point
ni kuwa na mahusiano yetu na Mungu
is to have the good relationship with God
na kufuata kanuni za Mungu.
and to follow his principles.
Kuna mambo ya ajabu shetani anayaleta,
There are many things that the devil tried to bring in.
mambo ya Beijing
Mambo ya huko Beijing.
ya kwamba usawa usawa.
The Beijing topic, equality.
Biblia inasema mwanamume ni kichwa,
The Bible says the husband is the head.
mke ni msaidizi.
The wife is the helper.
Unakutana na wanasiasa huko, ndoa zao zimeshavurujika, wala wengine hawajaolewa, wamebobea huko, wanakwambia mwanamume si lolote si chochote, wewe asikudanganye.
You meet the politicians who have been into marriages and they failed miserably.
Ukiwasikiliza hao
And And they try to speak about marriage to you.
Utaiharibu ndoa yako.
If you listen to them, you'll destroy your marriage.
Ukifuata kanuni za Mungu ya kwamba mume ni kichwa na wewe mke mtii mume wako,
If you follow the principle of God, that the husband is the head and the wife is supposed to be submissive to the husband,
na nyie waume wapendeni wake zenu,
and that the husband should love their wives,
utamfurahia mke wa ujana wako.
you shall enjoy the wife of your youth.
Utafurahia mke wa ujana wako.
You shall enjoy your wife of youth.
Utakuwa na ndoa yenye furaha na amani.
You shall have a good marriage full of joy and peace.
Na huo ndio mpango wa Mungu.
And that is the purpose of God.
Nataka nikwambie,
I want to tell you,
haijalishi umefanikiwa kiasi gani,
it doesn't matter how successful you are.
haijalishi wewe ni maarufu kiasi gani,
It doesn't matter how successful you are.
ndoa yako ikiharibika, ikivunjika,
If your marriage gets broken down,
inatia doa kubwa ambalo halitaondoka.
you are lost.
Tulikuwa na mzee wetu Mandela, very famous person,
We had a very famous person, Mandela, very famous.
very famous, lakini kulikuwa na doa pale linasoma ndoa yake ilivunjika.
There was a spot that he lost his marriage.
Na hata hapa Tanzania wapo wengine walikuwa very famous,
Here in Tanzania, so many people were very famous,
ndoa zao zikavunjika,
and they lost their marriages.
na wengine wamekufa maisha ya aibu kabisa
And some of them, they died miserably
kwa sababu ndoa lipo.
because they lost their marriages.
Kwa hiyo Mungu atusaidie tukae katika kanuni za Mungu.
So God help us. We should abide by the principles of God.
Na eneo la mwisho
And the last area
ni juu ya wajibu wetu wa kulea watoto.
is our responsibility unto parenting.
Mungu anao mpango na maisha yetu.
God has a plan for our lives.
Mungu anataka tuwalee watoto wetu
God wants us to raise our children.
waweze kumjua Mungu,
They should know God.
wamtumikie Mungu.
They should serve God
Ile imani tulionayo
so that our faith
iweze kuwa endelevu.
is built unto them and sustainable.
Mungu anasema kwenye Mwanzo 17:7-8,
God speaks unto Genesis chapter 17,
verse 7 and 8.
verse 7 and 8.
Mwanzo 17:7-8.
Genesis 17.
Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako,
And I will establish my covenant between me and you and your descendants,
na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako, na agano la milele kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako.
I will establish my covenants between me and you and your descendants after you in their generation for an everlasting covenant to be God to you and your descendants after you.
Mungu anataka kusudi lake liwe endelevu.
God wants his purpose to be sustainable.
Kile ambacho Mungu amekiweka kwako kiwe endelevu hata kwa watoto wako.
What God has put in you should continue to your descendants and your generation.
Imani ulionayo iwe endelevu baada ya wewe kuondoka.
Your faith should continue to your generation even after you have left this world.
Jinsi unavyompenda Mungu na unavyomtumikia, utakapoondoka watoto wako nao wampende Mungu na kumtumikia Mungu hivyo hivyo.
How you love God and how you serve God, your generations after you should continue to do the same.
Mungu atusaidie.
God help us.
Kwa lazima tuwafundishe watoto wetu mambo ya msingi ya Mungu.
Therefore, we must teach our children the basic things into the faith with God.
Tuwafundishe neno la Mungu.
We should teach the word of God.
Tufanye ibada pale nyumbani.
We should do the worship fellowship at home.
Na nataka nikwambie mahali pa kuanzia.
And I want to tell you the starting point.
Kabla hujawafundisha watoto wako, wapende kwa moyo wako wote,
Before you teach your children, love them with your whole heart.
na wajue unawapenda.
And they should know that you love them.
Alafu siku zote uwe nabii kwa watoto wako.
And all the days you should be a prophet to your children.
Kuna wengine wanawalaani watoto wao.
There are people who curse their children.
Maneno yanaumba.
Words creates.
Kwa lazima uwe mwangalifu na maneno yako.
Therefore you must be careful with your words.
Hata siku moja, hata mtoto akosee namna gani, usimlaani mtoto wako.
Even if your children get it wrong, you should not curse them.
Nilikuwa na mtoto mmoja anafanya vibaya sana primary.
I had a child who was doing miserably into academics.
Akija ana 20 ya hesabu.
It comes with 20% out of 100 in math.
Nilikuwa namwambia wewe mtoto una akili sana sana sana.
And I used to tell him, you are very brilliant.
Lakini kuna mahali umefanya uzembe.
But there must be area.
Ukifanya bidii utafaulu.
If you work very hard, you will pass well.
Mtihani mwingine unakuja kapanda 30. Namwambia bado una akili sana.
Comes another exam, a little bit better, 30%.
Kwa sababu umerithi kutoka kwangu, hata mimi baba yako nina akili sana.
And I tell him, you are very brilliant.
Kwa hiyo utafaulu, utakwenda mpaka chuo kikuu wewe.
And you will pass and go to the university.
Kuna mahali unafanya uzembe.
It's just an area somewhere you need to improve.
Akija ana 50.
And next time he comes with 50.
Na kweli akaenda O level, ameenda A level na amemaliza chuo kikuu.
And then he goes to the secondary school or level, and then high school, and then to the university.
Siku zote watamkie watoto wako baraka.
Always speak blessing unto your children.
Wewe ni mtu wa kufanikiwa.
You are a successful person.
Wewe ni mtu wa kuinua, wa kuinuliwa.
You are a successful person.
Wewe ni mtumishi wa Bwana.
You are the servant of God.
Hata kama anavuta bangi, mwambie wewe ni mtumishi wa Bwana.
Even if he's smoking weed, tell him he's the servant of God.
Wengine mnawafukuza nyumbani, kwa hiyo aende wapi? Yaani mtoto kabisa unamwachia shetani, chukua.
Some of you have gotten to the point of chasing them away.
Hapo hapo nyumbani abakie, uendelee kumfundisha mzazi.
Don't kick him out. He should remain home and learn from you.
Na Mungu atabadilisha.
And God will change them.
Mungu atawabadilisha.
God will change them.
Wakati mwingine tunakuwa na hasira sana.
And sometimes we get angry.
Huyo wa pili alikuwa mtundu. Alikuwa mtundu. Siku moja kwenye gari anafanya vitu vya ajabu, akachukua wembe, sijui alipata wapi, akachana kwenye kile kiti cha mlango, akachana nyuma, kuja kuangalia, nikachapa we, nikamaliza fimbo zote, nikasema haisaidii, nikageuza
Another one was also horrible.
side, nikampenda kupita maelezo, nikampenda, nikampenda
I got angry at first, but then I learned to love him.
mpaka akawa naogopa. Siku moja narudi nyumbani,
One day I was coming back home.
ananishika mkono, baba,
He comes to me, crying.
hebu tuende chumbani. Nini tena? Tuende kwanza chumbani.
Let's go inside.
Nini?
What?
Nisamee baba. Kitu gani?
Forgive me. What have you done?
Nimeangusha ile deki, imevunjika.
I've broken something.
Ambia wewe mwanangu, wewe ni wa muhimu sana kuliko hiyo deki wewe.
You are very important than just
The material things.
the material things.
Nitaiangalia kama fundi anaweza akatengeneza,
I'll look at it and see if the technician can fix it.
tutaitengeneza. Lakini kama imeharibika nitanunua nyingine.
But if it is broken completely, I will replace it.
Lakini hii pesa ambayo nitanunua deki nyingine
But the money that I'm going to spend,
tungetakiwa tuitumie kwenye familia.
I was supposed to spend it with the family.
Kwa hiyo umetutia hasara.
Therefore, you have,
Kwa hiyo next time uwe mwangalifu.
next time be careful.
Thank you very much daddy.
Asante sana baba.
Sio kila saa kufoka foka.
Don't be mad and speak out of anger every time.
Mpaka watoto wanakukimbia.
To the extent that the children runs away from you.
Watoto wangu nimewalelea kwenye mazingira ya Kikristo.
I've raised my children in the Christian way.
Walipokwenda chuo kikuu,
When they went to the university,
mmoja akanipigia simu, Daddy.
one of them called me, Daddy.
Nikamwambia nyepesi nyepesi, yaani mimi ukiona niko na watoto wangu, mimi sio kwa watoto wangu, sio askofu, mimi ni baba.
When it comes to my children, I'm not the bishop, I'm the father.
Nyepesi nyepesi, leo daddy sio nyepesi, naogopa kukuambia. Vipi mwanangu, huku wasichana wanaingiza wavulana kwenye mabweni. Nikacheka, nikamwambia hayo ndio mambo ya chuo kikuu.
So the daughter called.
Simama na Mungu wangu.
The daughter calls him and he tells him that
Sio kuingiza tu wanaoana wengine huko chuo kikuu. Simama na Mungu mwanangu.
And this daughter at the university is telling the dad the light news that girls brings the boys into their bedrooms. And the father is encouraging the daughter to stand by the faith and to God.
Sasa watakueleza wapi hayo mambo na kuwa mkali kama mbogo?
How can they tell you all these stories if you are a horrible father?
Alafu na mimi Bwana amenipa wasichana watatu wote.
And God has given me 3 daughters.
Kwa hiyo kama baba ninajitahidi kukava zile nafasi zote za boyfriend wasije wakawalaghai huko.
So as the father, I try to cover, to be a good man to them.
Akisema nataka ice cream nawasha gari, maana najua wanawake wanapenda vitu vya kula kula, nawasha gari twende ukale ice cream.
If they ask for ice creams, I provide.
Leo anataka nywele zilale huku dadi, naambia okay, najua mambo ya wanawake, mambo ya wanawake. Leo afunike sikio moja, haya nenda katengeneze nywele.
Another day they want to make up the hair, I provide.
Leo afunike jicho moja, haya.
Different styles of hair.
Leo zisimame, haya. Siku moja nikamwambia mwanangu, na nyinyi hizo staili zenu sasa, haya manywele kilo 5 huku mgongoni hampati shida? Akanambia dadi, hizo ndio raha zenyewe hizo.
And sometime I was asking my daughter, and she had made some long hairs, and I was asking her,
Usocialize na watoto wako.
isn't it a burden to you?
Toka outing kidogo, weka uchungaji pembeni, weka uaskofu pembeni, shuka kwa watoto wako, ukasocialize na watoto wako, uwe karibu na watoto wako.
Sometimes put aside your pastorhood, put aside your professor,
Weka uprofesa pembeni, weka ubunge pembeni, weka uwaziri pembeni.
put aside your positions, and be a father at home.
Ukiwa wewe ni mkubwa ni huko kwako, ukirudi nyumbani wewe ni mume, wewe ni baba.
You are a husband at home.
Uwe kama baba, uwe kama mama.
Be a father at home.
Haleluya, kama baba.
Be a mother at home. Put your positions aside.
Wewe ni waziri, unarudi nyumbani unataka kuleta uwaziri mpaka nyumbani.
You are a minister and you want to be a minister at home.
No, pale ni baba, pale ni mume.
There you are just a husband.
Watoto wasikie wana baba, waweze kusocialize.
You are a husband. The children should hear from you as the father.
Nataka nikwambie wazazi, tukikaa katika nafasi zetu.
When parents will get into our rightful positions,
Oh, muda umekwisha, nimeambiwa saa 3 na ni saa 3.
I've run out of time.
Mungu atusaidie tusimame.
God bless us, help us.
Kialiko kwa watu we na adabu. Ukiambiwa ni saa 3, saa 3 kamili.
Let us stand up. I respect time.
Nilijisahau kuangalia saa. Weka mkono wako mmoja kifuani.
Put your hand by your heart.
Mchungaji, dakika moja tu na nusu. Nimeambiwa saa 3, ukiambiwa saa 3, 3 maliza.
I'm going to pray just for a minute.
Funga, weka mkono mmoja kifuani, mwingine nyosha juu.
Put your hand onto your chest.
Sema, Mwenyezi Mungu, wewe ndiye muasisi wa ndoa.
You are the creator of marriages.
Wewe ndiye muasisi wa familia.
You are the creator of families.
Karibu katika ndoa yangu.
Welcome unto my marriage.
Karibu katika maisha yangu.
Welcome unto my life.
Leta amani katika familia yangu.
Bring peace unto my family.
Leta furaha katika familia yangu.
Bring peace unto my family.
Karibu e Mungu.
Welcome God.
Hata pale palipobomoka, tengeneza Mungu.
Even the broken place, you can rebuild God.
Tengeneza Bwana, mfalme wa amani.
You can rebuild God. King of peace.
Karibu katika ndoa yangu.
Welcome unto my marriage.
Karibu katika familia yangu.
Welcome unto my family.
Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, nainua watu hawa mikononi mwako, nainua ndoa zao, nainua familia zao.
Faithful God, I bring these people before you. I bring their marriages unto you.
Shetani una mamlaka juu ya wanandoa hawa, juu ya familia hii, juu ya watoto hawa.
Devil, you have no place unto these families. You have no place unto these couples.
Kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu, ninaharibu mipango ya shetani, roho za kuzimu, roho za kuharibu ndoa, roho za kuharibu familia zikapate kushindwa, roho za matengano, roho za kila namna zikapate kushindwa katika jina la Yesu.
You have no place unto these children. In the name of Jesus.
Wewe ndoa ambaye imeharibika, katika jina la Yesu, achilia ndoa hiyo, achilia baba huyo, mwachilie mama huyo. Mfalme wa amani atembelee ndoa yako, atembelee familia yako, amani ikatawale, furaha ikatawale, maendeleo yakatawale, ukamfurahie mwenzi wako, ukafurahie watoto wako. Bwana akupe amani, Bwana akufanikishe katika maeneo yote, ukayafurahie maisha, ukafurahie baraka za Bwana, ukaifurahie ndoa yako, ukafurahie watoto wako, ukawafurahie wazazi wako. Nami ninaomba haya ni katika jina lile, jina lenye nguvu, jina lipitalo majina yote, na wote tuseme amen.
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 Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana.
What is
Mungu
Amen.
impossible with man is possible.
wetu ni Mungu wa kufinyanga. Mungu wetu ni Mungu wa kutengeneza.
Amen. Amen.
Anakwenda kuitengeneza ndoa yako,
God bless you.
Mahali ni pazuri ndugu wanapokaa wakipatana, patana na wakipendana, wakipatana, patana na wakipendana.
Father, we indeed thank you this morning for the word and teachings we have received through your servant, your vessel, Bishop Nkya, who has been speaking to the congregation. Father God, in the area which is very important in our lives, the area of our families, the area of our marriages to function well, to be as it should be, according to your plan and according to your will, according to your word. Father, thank you for every hearer of this word. Everyone who has heard this word this morning, I pray for him that, Father, you now give him the wisdom to go and apply the word in his personal life, in his marriage, and in his family, in the name of Jesus Christ. I am praying for each and every person who have received this word, that his marriage life, his family life, Father, will never be the same again. He will be fully transformed. Their family will be transformed, and their marriage, Father, will be transformed to become Christ-like, to be a pleasing family and very pleasing marriage for every one of the member of that particular family to enjoy himself and to be glad to be part of that particular family. Father, I'm consecrating your people into your hands. I thank you, Father, for your way. I thank you, Father, for the messenger of the way, your servant, Bishop Nkya, who has brought your word to us this morning. Father, you bless him. Father, you make him, Father, to see that what he came to minister to this church brings the fruits, brings a reward, brings what it's intended to do in this particular congregation. My Father and my God, I thank you because of the word it came forth to us this morning. And it is for your glory, and we make this prayer to you by faith, receiving the reward of this word. In the name of the Father, the Son, and the Spirit of the Lord, I pray. And the congregation in one accord will be saying amen in the name of the Lord. And make a clap of your hands for Jesus. Amen. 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 Congregation, praise the Lord. Have your seat in Jesus' name. Bishop Nkya, thank you so much for the sharing of the word. Can we appreciate Bishop Nkya for the word? It has been very silent when he was presenting, when he was speaking, and I knew it was like a medical doctor making some injections to a patient. And the silence meant to me that you are receiving some injections this morning. Amen. And my prayers for you is that you go and apply the word. Sawa sawa jamani. You go and make the application of the word and use the word. Apply the word in your life. This is my prayer for you in the name of Jesus Christ. The most important thing we need in our society is a family. The most important thing we need in our lives is a stable family, a strong family.
whereby we can grow up our children in stable homes, in stable families. We can even enjoy ourselves as husbands, as wives, that we can together enjoy our livelihoodness and enjoy each other and see the reward of being in the family which functions, which works well. And that makes us to be more strong, and we can even be more productive if we are coming from stable homes and stable families. This is the reason we see that it's important to set aside a whole month with the emphasis for families, with the emphasis for marriages. In that area, we help you to stabilize and strengthen the principles, the values which makes your home, your family more stronger than it might have been in the past. And if there are areas that you need to fix them, now you have skills, you have knowledge of the Word of God. Go and fix the weak areas of your marriage, making it strong, making it stable. Amen. Jamani, amen.
Amen.
Go and make it more strong. Some of you, you haven't yet gone to a marriage. You haven't yet gone to a marriage, but God can use you to be a tool of reconciliation, stability, and blessing to your families, with your siblings, with your parents. God can use you as a channel and as a vessel to stabilize your family and your marriage. And I pray that as you receive these teachings, you go to your family and make it more functioning, more stable, and more strong. God can use you as a tool to bring peace, to bring joy, to bring stability into your family. As you get these teachings, you go and apply them in your family. I pray that as you get these things, you become a better husband and a better wife, a better child, and a better parent to your children. And together we grow as a family of God in strongness, in stability, and becoming fruitful in our family. That is my prayer for you. And I pray for you in the name of the Father, Son. In Jesus' name you see and say amen. Amen. Bishop Nkya, thank you once again for sharing the word to us this morning. He has been speaking as a bishop. He's very firm in his teaching. Did you realize that? He's very firm as a bishop, set direction, a biblical direction. And that's the reason we need to have leaders who can firmly set a direction for our families and our people, the believers, and that makes us to become more strong. Mungu awabariki sana in the name of Jesus Christ. Amen. Before I make the pastoral announcements this morning, as I said to you earlier, we are visited by a friend. He's a friend to our friend. He's a friend to Mission SOS, the ministry which is led by our best friend, Evangelist Johannes Ambriza, who has been our friend for over a decade. We knew him in 2010. That's the first time I met Pastor Johannes Ambriza. This is our 13th year of our relationship. Now, through the Mission SOS, we have known Brother Sean, who has come to be part of the Mbagala Zakhem Kibonde Maji Festival. And it's my honor, because it's your first time to come to my congregation. Brother Sean, would you come please and greet the church this morning? Would you please come and make a greeting to the congregation? Please welcome Brother Sean. Amen. Amen.
Thank you so much, Pastor. Such a blessing to be here. Thank you for receiving myself and my beautiful daughter, Brooklyn. Say hello, Brooklyn. I won't take too much time, Pastor, but I just want to honor you for the church that you've built here. I can see that the Holy Spirit is here. I can see that the Word of God is here. I can see that you adhere to the principles of the teaching of the Word of God, and that's what's important. Bishop, I want to thank you for your sermon this morning. It's so powerful. I can tell you that I've not always been a perfect man. We all fall short of the glory of God. We all have our failings. No one's perfect. And the Lord is breaking me every day of pride. Every day I have to lay things down. It's so easy to become proud. And I'm so humbled to be here. I'm so thankful for the word on families. Thank you, Africa, for making the month of June about families. We stand for families. We stand for the husband and the wife and the children in strong families. So important. I just want to touch on one thing, Bishop. What the bishop said about the power of the tongue when you speak to your children. What the bishop said about the power of your tongue when you speak to your wife. Don't take the bait of the enemy. Don't curse your children. Don't talk harshly to your wife. Be kind. Be gentle. What are the fruits of the Spirit? Love, joy, peace, patience, patience, patience. Yes. God has given us a garden. The garden is called our family. Right? What happens when we neglect our garden? Dries up, withers away. I just thank you so much, Bishop. Men, tend your own garden. Men, tend your own garden. Men, it's your responsibility. It's your responsibility. Tend your own garden. And although you might see a little rascal of a child who's disobedient, who's acting out, as the bishop said, water that plant, water that sprout. You are good, you are kind, you are generous, you are smart, right? Thank you, Pastor, for everything that you've given us. You're so very generous. I can't wait to just establish more of a relationship with you and your church. Thank you. Thank you so much for receiving us. Thank you.
Jamani, much more claps for Brother Sean. Thank you, Brother Sean. Thank you. Amen. Thank you. It's through Mission SOS Mission we have known Brother Sean, who has come to be part of the Mbagala Zakhem a festival. I still want to emphasize that to those people who lives in the side of Mbagala Temeke, please go. I was there on the second day, and today after the service, the second service, I'll be there. Please, let's go and support our friend, Pastor Johannes Ambriza. He has been our friend for all these many years. He needs our church support. He needs you, he needs me. Let's go and be part of it for the glory of the kingdom of God. Can you say amen? Amen.